Safisha pendezesha Dar es Salaam, safisha pendezesha Kinondoni pia. Kama ambavyo tunafahamu, siku zote Jumamosi ya mwisho wa mwezi tumekuwa tukifanya zoezi la usafi na tumekuwa tukihamasisha usafi, na leo tena wilaya ya Kinondoni tunafanya usafi katika eneo letu hili kuanzia soko letu jipya la Magomeni mpaka kwenye eneo la Watumishi Housing. Na kiukweli usafi umefanyika wa kina katika maeneo haya, lakini hii yote tunajipanga kufanya usafi maeneo mbalimbali, na kwenye kata zetu kila mmoja ametoka ameenda kufanya usafi kwenye eneo ambalo wao wamelichagua. Hii sisi kwetu wana Kinondoni ni sehemu ya utamaduni wetu na tumekuwa tukiendelea hivyo. Na inaonyesha wazi kwamba wana Kinondoni sasa wameelimika, wameamka. Lakini kwa siku ya leo huwa tunafanya katika maeneo maalum ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni huwa ndiye mgeni rasmi. Na leo kwa niaba yake niko hapa katika kuadhimisha shughuli hii ya ufanyaji wa usafi wa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanasoko la Magomeni, lakini wenzetu ambao wana taasisi zilizozunguka eneo hili ikiwemo ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni, kama ambavyo wamejitoa hapa, wametoka wenzetu ambao wanahudumia kule Ubungo na wengine ambao wanahudumia hapa, kwa kweli wamejitoa sana katika zoezi hili la usafi. Lakini pia mtendaji wa kata na viongozi wake wote na maafisa ugani wote katika kata yetu, maafisa afya na wengine watu wa usafishaji katika manispaa ya Kinondoni, wote tuko nao hapa tukifanya usafi kwa pamoja. Na usafi huu wa pamoja usiishie tu katika viongozi kufanya usafi na maeneo maalum, bali sasa kila mmoja katika nyumba yake moja awe na kitunzia taka. Lakini cha pili, kuwe ni sehemu ya utamaduni. Sisi tunapokuwa tunafanya katika eneo maalum na nyumbani kila mmoja ajifanyie katika maeneo yake. Lakini pia tuendelee kutoa rai kwa wenzetu wa Kinondoni, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa ameelekeza, maeneo ya smart areas yanatakiwa kutambulika na kuheshimiwa. Wapo watu ambao tayari wameanza kujirudisha katika maeneo hayo na kufanya biashara katika maeneo yasiyohitajika. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wenzetu kwamba wataondolewa katika maeneo hayo na wasituchokoze tena, kwa sababu sisi tayari tumeshajipanga kuhakikisha maeneo hayo yote ya smart area yanaendelea kuwa masafi. Kwa hiyo asanteni sana, na nitoe rai wenzetu mtusaidie biashara zikafanyike katika maeneo ambayo yanastahili kufanyika biashara, kwani zinapofanyika katika maeneo ambayo sio sahihi na yenyewe inakuwa ni sehemu ya uchafu. Kwa hiyo hatutarajii kuona wana Kinondoni tunarudishana nyuma kule tulikotoka. Leo tunaamini tumeshafika mbali sana. Kinondoni kuna smart areas nyingi na maeneo mengi yanakuwa masafi. Asanteni sana. Tuna kauli yetu mbiu inasema safisha pendezesha Dar es Salaam, safisha pendezesha, safisha pendezesha Kinondoni pia.
Sisi wana Kinondoni tuko timamu kwa ajili ya usafi wa mazingira katika maeneo yetu yanayotuzunguka na tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, maafisa afya pamoja na maafisa ugani, tukishirikiana nao kwa pamoja, pamoja na idara ya usafishaji iliyopo Mwananyamala ndani ya manispaa ya Kinondoni. Tuko timamu kwa ajili ya kufanya kazi tukiongozana na viongozi wetu, mkuu wa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali wa manispaa ya Kinondoni. Hivyo basi tunasema kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Ngatumbura Mikdadi, ni afisa mtendaji wa kata ya Mzimuni ambayo ina mitaa minne. Katika zoezi hili ni zoezi ni endelevu, ni la kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Hii yote katika kuunga mkono jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla. Kwa hiyo na sisi tumefanya hivyo na timu yangu yote na watendaji wa mitaa na wenyeviti wa mitaa na kamati mbalimbali, jumuiya za Chama cha Mapinduzi na watu wa TLP na watu wa NMB, tuna watu wa TAKUKURU, tuna watu wa sokoni, tuna watumishi house pamoja na timu nyingine kutoka manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuunga mkono hilo zoezi kuhakikisha kwamba tunapendezesha na tunasafisha Dar es Salaam kwa ajili ya maisha ya kila siku ya Mtanzania mwana Dar es Salaam.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.